Wakiulizwa wanasema bodaboda. Sijui kama ni kweli au ni uongo. Kwa hiyo mimi pia tutafanya utafiti, na ndio maana nataka hizi taarifa tuwajue mafataki ni kina nani katika jamii. Tusije tukasema bodaboda, kumbe bodaboda wanaweza kawa ndio walinzi wazuri sana kwa mtoto wa kike. Hongereni sana bodaboda mlioshiriki katika shughuli hii, na nawashukuru sana kwa ahadi yenu kwetu kwamba hamtawarubuni watoto wa kike. Na mimi nawaita bodaboda wa Tarime, bodaboda bomba. Mwenyezi Mungu awabariki, na ninaamini mtaendelea kuwashawishi wanaume wengine kuwaacha watoto wa kike wasome, kama wenzetu wanavyosema, waache wasome, watimize ndoto zao. Lakini pia kama nilivyosema, suala hili sio la serikali peke yake. Nimefurahi kuona wadau wengi wa maendeleo ya mtoto.